Moja inaitwa Uhiko ambayo ameimba kwa lugha ya Kigiriama, miongoni mwa nyimbo zingine nyingi. Nyingine amezindua juzi. Na mzungumzaji si mwingine ni mwanamuziki maarufu wa nyimbo za Injili kutoka mkoani Pwani, lakini nyimbo zake nyingi anaziimba kwa lugha ya Kigiriama na yasema mimi ni mkaaji wa Kajiado. Pwani kuzaliwa, lakini nina kwangu Kajiado. Masha Mapenzi, karibu katika studio zetu.
Ah, kabisa. Asante.
Naam, kidogo jitambulishe, wapatie kionjo watazamaji wasikie raha Jumapili hii.
Ah, basi sija niwaambie kidogo tu.
Naam.
Marimwengu gazanitsosa ni hani andane huriza. Marimwengu gazanitsosa ni hani andane huriza.
Aha.
Hapo basi.
Bali Mungu amenichosha. Nani atakayenituliza?
Anchosha kweli kabisa.
Ndio tafsiri mtazamaji ya nyimbo hiyo.
Naona ule utawafundisha lugha.
Leo nitafundisha lugha. Na basi Masha, moja kwa moja. Unajua tumekuona ukitoa albamu yako ya kwanza na ya pili, lakini kitu gani kilikuintroduce katika uwanja huu wa masafu hii ya muziki?
Kusema ule ukweli, nilianza hapo nikiwa shule ya msingi katika hizi tamasha za music festival zile ambazo mara nyingi kama kuna wale wanafunzi ambao wakiambiwa wakiwa shule hawataki kushika vitabu sana, kila tamasha wako ndani, basi wengine wao kama mimi basi ilikuwa ni talanta mama.
Naam. Naam. Aha. Alikuwa talent kwanza.
Kwa basi kila tamasha wataka uwe ndani, kama ni zile za kuigiza uko ndani.
Aha. Ndani. Aha.
Sasa ilikuwa ni mmoja wa wale wanafunzi ambao kwa kila mahali nilipokuwa.
Naam.
Sasa ndio hapo ndio nilipoanzia, nilipotoka hapo nikaenda high school, ndio hivyo hivyo.
Naam. Aha.
Nilipotoka high school nikaenda college, na sasa nikaingia katika shindano.
Aha. Ukaingia katika shindano.
Hapo niko college nikaingia katika shindano, kulikuwa na shindano la muziki, ilikuwa ni Mnet Pop Idols.
Naam. Aha. Aha.
Nikasikia wanatafuta msanii. Kasa pengine wanitafuta, niliona tangazo katika gazeti, nikaambia na wenzangu, bwana kuna mashindano, nenda ukajaribu, pengine wanakutafuta.
Aha. Hebu kajaribu. Aha. Naam.
Nikajipa moyo, kipiga konde.
Lakini ulikuwa ni mwanamuziki, star yako ama talanta yako nyimbo za Injili. Mnachukua tafuta nyimbo za kisasa, za mambo ya kisasa haya kiulimwengu.
Ni walisema wanataka mwanamuziki. Hawakusema, hawakujibainisha sana.
Hawakusema.
Nikasema hapo bado hujasema sana.
Aha.
Nikajitia mie.
Ehe.
Nikajitia tayari hapo.
Ulipofika ikawaje?
Alipofika hapo kwanza ndio nikaimba wimbo wa dini kabisa.
Naam.
Na nilipowimba hapo katika umati na wale judges walipokuwa pale, nilipomaliza kuimba wakanishangilia kweli mpaka nikashtuka.
Aha.
Itakuwaje huko katika shindano na watu wanakupigia makofi na ndio judges?
Aha.
Nikasema inaonekana hapo ndipo.
Aha.
Sasa nikawa nabonyeza pale pale.
Naam.
Ndio sasa nikaenda nikaimba hapo, nilipomaliza nikaimba na wenzangu.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa miaka 10 iliyopita, ilikuwa ni mwaka wa 2003.
Miaka 10 iliyopita. 3. Naam.
Hapo ndo nikaenda nikaimba, nilipomaliza kuimba Wakenya wakapiga kura nami nikaibuka mshindi, nikashukuru Mungu.
Aha. Aha, ndio kwa sasa kidogo imekuwa funguo sasa.
Kabisa funguo na kufuli ninayo mwenyewe mama, nikachukua kimbia mbio.
Aha. Naam.
Baada ya kwenda hapo shindano kwa kule mbele kwa hawataki nyimbo za injili tena.
Naam.
Sasa ikawa hapo kwangu mimi ikawa ni kama ndio mwisho.
Naam.
Nikatulia miaka kama 7, nikatulia tu. Mwenyewe najiambia nataka kuimba, lakini sitaki kuimba zile zingine, nataka kuimba hii ya injili ambayo nimeandika mwenyewe, ambayo naisikia mimi kwamba yanigusa.
Ndio ukapata fursa sasa ya kutoa muziki wako mwenyewe binafsi.
Sasa ndo hivyo kabisa.
Aha. Haya. Nyimbo zako miondoko yako ni tofauti sana na mingine za Injili, lakini nasikia chakacha kidogo, Kigiriama kidogo, Mwanzele kidogo hapo ndani. Kwa nini ukaamua kufuata njia hiyo? Mbona ukwenda kama wengine nyimbo za kisasa, kizungu kizungu, Kiswahili Swahili kisasa sana, ukaamua kufuata tamaduni kueleza nyimbo zako?
Kusema ule ukweli, unajua kuzaliwa nizaliwa Pwani, lakini kulelewa nimelelewa hapa hapa Nairobi, hapa hapa mtaani Buruburu.
Naam.
Sasa ukiwa hapa kutambua wale wa Pwani.
Aha.
Sasa katika ile hali ya kujisikia hujitambulisha na kule kwenu, unasema ndio wa Pwani, wa Pwani.
Aha.
Alafu kule kwetu babangu alikuwa ni mwinjilisti, babangu pia.
Naam.
Sasa kulikuwa hata hizi bango bango ilikuwa zichezi kule.
Naam. Aha.
Sasa leo unasikia kwa vile hakuna kitu ambacho kinakwambia zile za nyumbani. Sasa kusikia kile kachakacha usema hizo ndio kambe za nyumbani, hizi zingine si za nyumbani eti.
Mbani.
Sasa ukipata nafasi ukisikiza hivyo hivyo, ndio sasa nikawa na ile tamaa ya kwamba hizo ndizo zile nyumba zile za nyumbani, lakini hakuna ya injili ambayo pengine hata wale wazazi wangu watakubaliana nayo.
Naam. Aha. Ina miondoko ile watakubaliana nayo. Naam.
Sasa nilipokuwa naandika muziki wangu, vile ambavyo nilikuwa napenda ule mdundo, kasema huo mdundo huo huo ndio nitakaotumia.
Naam. Hebu tupe kidogo kionjo ya mdundo ule wa chakacha kidogo ka chorus.
Nainua macho yangu nitazame, nitazame milimani, msaada, msaada wangu watoka wapi? Ni kwa Baba.
Naam.
Ni kwa Baba.
Na sauti nzuri, unajua nyimbo hiyo inavutia. Licha vile mtu yoyote, yani basi lazima awe pengine wa dini ya Kikristo anaweza kusikiliza kibao hicho na kufurahia.
Shukran.
Naam, katika sekta hii ya muziki hasa wa Injili, samahani, umejifunza nini Masha?
Nimejifunza mengi. Nimejifunza kwamba mdundo, kuna midundo ya kila aina.
Naam.
We mwenyewe ule ujumbe ambao utakaopitisha ndio muhimu zaidi. Kwa vile midundo kama hapa kwa nchi yetu ya Kenya hii, utagundua kwamba hata kama ni mdundo kama ni injili au sio injili, mdundo ni ule ule.
Naam. Aha.
Ni ule ujumbe ndio tofauti.
Naam.
Lakini katika nchi zingine kama pengine Tanzania vile ama Uganda, utakuta kwamba mdundo hata wa injili ni tofauti.
Naam. Naam.
Wako na mdundo wa injili na wako na mdundo wa kimataifa.
Naam. Aha.
Lakini hapa Kenya mdundo ni mdundo, ujumbe ndio tofauti.
Kuna wengine wanaingia katika Injili baada ya siku mbili wamejitoa.
Wapo.
Usije ukatushangaza siku moja.
Mtashangaa.
Tutazamie nini kutoka kwako?
Mimi sibanduki, natulia papa hapa.
Na je, mavazi, nasema lazima nivae kiasi fulani ndio niweze kuvutia watu. Je, mavazi yanaathiri mauzo ya muziki wa Injili?
Ya, kuna vile wakati mwingine huwa anaathiri, nategemea, lakini nasema mtu ajistiri.
Naam.
Ukijistiri hasawa kabisa.
Aha. Naam. Masha, ningependa kuzungumza zaidi lakini muda umenipa kisogo. Christmas watu ilikaa wapi?
Ai, Christmas hapa hapa Kajiado, nyambeni njoni tule vimbuzi vya Kajiado.
Na mtazamaji, kwa anazungumza naye Masha Mapenzi, umemsikia mwenyewe hapo na nyimbo zake za Injili, miondoko ya Pwani. Kibao chako kipo umekizindua juzi, chaitwaje?
Chaitwa Omba Usichoke.